Naam, tunaendelea na matangazo yetu na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa ni kuhusiana na namna gani ambavyo sasa Tanzania inaweza kujikwamua katika sekta ya afya, hasa baada ya kushuhudia wafadhili kadhaa wakiondoa fedha katika ufadhili wa masuala mbalimbali ya afya. Nafahamu kwamba kwa mfano shirika la afya ulimwenguni WHO bajeti yake imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya mashirika mengi ya Marekani kusitisha misaada ambayo walikuwa wanaitoa kwa shirika kama hilo, kwa mfano USAID na mashirika mengine. Lakini nafahamu pia wapo wafadhili wengi ambao wametangaza kusitisha ufadhili wao wa kifedha kwenye masuala ya afya, si tu kwa Tanzania lakini kwa mataifa mbalimbali ya Afrika. Sasa kama nchi tunafikiria ni jinsi gani sasa tunaweza tukajikwamua kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kugharamia sekta ya afya, na hapo ndipo ambapo sasa kongamano la kisayansi ambalo linajikita katika kuvumbua na kubuni suluhisho bunifu kwa ajili ya kufanikisha huduma za afya kwa wote zilizo imara na endelevu katika enzi za mabadiliko ya ufadhili wa afya duniani. Na ni mjadala wa kitaifa na kimataifa ambao unawashirikisha umma, unashirikisha wanasayansi na watafiti na mjadala huu unaandaliwa na Chuo Kikuu cha MUHAS ambacho kutakuwa na mawasilisho ya matokeo mbalimbali. Unafahamu kwamba inakuwa ni mjadala unaokutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya afya kuweza kutafakari masuala mbalimbali katika sekta hiyo. Dr. Edward Kija, yeye ni daktari bingwa wa mfumo wa fahamu kwa watoto na ni mwenyekiti wa kamati ya sayansi ya kongamano la 14 la MUHAS kuweza kujadili hasa kuhusiana na hili la kubuni suluhisho bunifu kwa ajili ya kufanikisha huduma za afya hasa katika kipindi ambacho kuna mabadiliko makubwa ya ufadhili wa afya duniani. Dr. Kija, karibu sana.
Asante sana.
Habari za MUHAS?
Salama kabisa.
Karibu dokta.
Asante sana.
Baada ya kuona hizi taarifa kwamba bana sasa maeneo mengi ufadhili uliokuwa unatolewa sasa hautatolewa, watu walipata wasiwasi mkubwa kujua sasa itakuwaje, maisha yatakuwaje, kwa sababu tulitegemea tutapata misaada kwenye maeneo mengi, masuala ya HIV na ARVs, lakini pia magonjwa mbalimbali ya mlipuko, NCDs na maeneo mengine. Sasa wengi tunatafakari tutatokaje hapa tulipo, na katika hilo sasa nimeona mmeamua leo ni jambo kubwa la kulitafakari kwenye kongamano lenu la mwaka huu. Kwa nini mmeamua kujadili ama kujikita kwenye jambo hilo?
Asante sana Good Luck na asante sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwa chuo chetu cha MUHAS katika kuwasilisha mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaikabili nchi yetu. MUHAS kama chuo ambacho ni kinara kinachoongoza kwa tafiti, mafunzo pamoja na ushauri wa kitaalam katika nchi yetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, kimekuwa kikiendelea kufanya makongamano ya kisayansi. Kongamano letu la mwaka huu litakuwa kongamano la 14, na toka tumeanza MUHAS imejikita katika kuangalia changamoto ambazo zinaikabili nchi yetu kwa wakati husika na kuona ni jinsi gani kama chuo tunaweza tukatoa mchango wetu katika kutafuta majawabu ya changamoto ambazo zinaikabili nchi yetu na dunia kwa ujumla. Sasa kama unavyofahamu, katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, kumekuwa na mabadiliko makubwa katika ufadhili wa huduma za afya. Na kama chuo tumeona huu ni muda muafaka wa kuwaleta wanasayansi, wa kuwaleta wadau wa afya toka nje na ndani ya Tanzania kuweza kujadili kwa pamoja kuona ni jinsi gani tunaweza tukapata majawabu wa changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Kama ulivyosema, mwitikio kwa mwaka huu umekuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka uliopita, na ni utaratibu ambao tumekuwa tukiuona katika miaka hivi karibuni. Tunatarajia kuwa na machapisho zaidi ya 250 ambayo yatawasilishwa na wanasayansi mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania katika dhima ambayo umeisema ya kuangalia ubunifu katika afya kwa wote. Kwa hiyo kwa kifupi tu, kwa mfano tunaangalia pia matumizi ya akili mnemba. Kama unavyofahamu, akili mnemba imekuwa ikitumika katika nyanja mbalimbali, na mojawapo ya nyanja ambayo akili mnemba imekuwa inaonekana inaweza ikawa mojawapo ya suluhisho la kupunguza gharama na Kusogeza wataalam karibu na wananchi ni matumizi ya akili mnemba.
Kabla tujajadili hiyo kwa kina, lakini tunatamani mtuambie nyie wataalam mnaona sasa hivi hali ikoje baada ya ufadhili kuondolewa kwenye maeneo mengi kwenye sekta ya afya?
Naam.
Hali ikoje?
Kwa hiyo kama sekta nyingine zote, sekta ya afya pia imeathirika kwa kiwango fulani, kwa sababu baadhi ya miradi ambayo ilikuwa inategemea ufadhili, huo ufadhili umepungua au sehemu nyingine umesitishwa. Kwa hiyo katika huduma za afya imebidi kuwa na njia mbadala za kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kutolewa bila kuwa na madhara kwa kiwango kikubwa kwa mtumiaji wa mwisho. Yeah.
Sasa
Dokta, nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Hili ni kongamano la 14 mnaenda kulifanya na changamoto ni tofauti tofauti ambazo mmekuwa mkiziangalia kwa kila kongamano.
Ni sahihi. Ni kweli.
Katika kongamano zilizopita, ni changamoto gani ambazo mliziangalia na ni kwa namna gani pia mlizitafutia ufumbuzi wa moja kwa moja ambazo kama chuo mnajivunia nazo kwamba kwenye sekta ya afya kuna hiki ambacho tulikifanya na sababu yake, misingi yake iliwekwa katika kongamano ambazo tumezifanya?
Ndio. Asante kwa swali lako. Tatoa mfano miaka miwili maybe mitatu minne iliyopita, wakati nchi yetu na dunia nzima ilipokabiliwa na changamoto za uviko 19, kulikuwa na mkanganyiko mkubwa wa je, chanjo za uviko 19 ni salama na kama wananchi wachanje ama la. Na ilikuwa ni kupitia kongamano la MUHAS ambalo lilifanyika, ambalo chanjo za uviko 19 na njia za kuikabili uviko 19 lilijadiliwa kwa kina na ilisaidia kufungua milango ya mjadala mpana zaidi wa kitaifa kuhusu hizi chanjo za uviko 19, na ikasaidia katika kutoa elimu na kutoa hamasa kwa watu kwamba chanjo za uviko 19 zinaweza ni salama na watu waweze kuchanja. Kwa hiyo ilisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pili, ishu za malezi na makuzi ya watoto. Tumeshuhudia katika kongamano letu lililopita jinsi gani jamii inaweza kuhusika katika kutoa elimu ya malezi ya watoto ambayo itakuwa iko endelevu na kusaidia watoto waweze kukua vizuri, sio tu kimwili lakini pia kwenye kukua kiafya. Tumefanya pia kongamano ambalo lilisaidia katika kuboresha afya ya akili kwa watu wote na afya ya akili kwa makazini. Tumekuwa tukishuhudia katika miaka hivi karibuni baadhi ya matendo ambayo watu walikuwa wanafanya na watu wanashtuka. Unasikia kuna mtu amemuua mke wake, kuna mama amemuua mtoto wake, kuna mama amemchoma kisu jirani yake na kadhalika. Lakini hizi zote zinasababishwa na afya ya akili na msongo wa mawazo. Na kongamano la MUHAS lililofanyika miaka miwili iliyopita lilijikita katika hilo, ambapo lilisaidia sasa watu kuweza kufunguka na kwenda kuona kwamba kupata huduma ya afya ya akili ni rahisi na unaweza kwenda kwenye vituo vya afya ambavyo viko jirani ukaweza kupata hizo huduma.
Sawa, na katika haya ambayo mmeyafanya na haya ambayo mnatarajia kuyafanya katika kongamano hili la 14, ni kwa namna gani mnashirikiana pia na wataalamu kutoka mataifa mengine, wadau, watafiti katika sekta ya afya kutoka mataifa mbalimbali?
Kama tulivyosema, tunatarajia kuwa na machapisho zaidi ya 250 ambayo yametoka kwenye nchi mbalimbali. Nikitoa mfano tu, tunatarajia kupata wasilisho kutoka nchi jirani ya Malawi, ambalo watafiti walifanya utafiti kuangalia afya ya akili kwa vijana na wasichana wa rika balehe ambao wanapata ujauzito. Tunafahamu rika balehe au teen pregnancy ni tatizo kubwa sio tu Tanzania bali na nchi jirani, na pamoja na matatizo mengine ambayo yanaambatana na ujauzito katika umri mdogo ni tatizo la afya ya akili. Na tafiti hiyo iliyofanyika Malawi imeonyesha kwamba zaidi ya nusu ya mabinti ambao wanapata ujauzito wanapata changamoto za afya ya akili, lakini ni changamoto ambayo imekuwa haipewi kipaumbele pale huyu binti anapofika kwenye vituo vya afya kuweza kupata huduma. Kwa hiyo tunategemea hii itasaidia kuchochea Kwamba hao vijana wanapo, pamoja na kwamba tunajitahidi kuhakikisha ujauzito katika umri mdogo hautokei, lakini pale unapotokea basi vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe ni pamoja na afya ya akili ya hao mabinti.
Sasa kabisa. Sasa tunaona mnakwenda kuangalia katika maeneo, lakini eneo lipi hasa ambalo nyie mnadhani limetatizika sana baada ya fedha za wafadhili kuondolewa? Kwa sababu unajua sekta ya afya ni pana, kuna mambo ya afya ya akili, kuna masuala ya magonjwa yasiyokuambukiza, kuna eneo la ukimwi na malaria, lakini ni eneo lipi hasa ambalo mnaona hivi sasa limepata shida sana baada ya fedha za wafadhili kupunguzwa?
Kwa ujumla wake sekta zote zimepata madhara. Sekta za magonjwa ya kuambukiza kama virusi vya ukimwi na TB, malaria, sekta za magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la juu la damu la kupanda, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kiharusi, sekta zote zimeathirika. Hakuna sekta ambayo haijaathirika au hakuna sekta ambayo imeathirika zaidi sana kuliko zingine, kwa sababu sekta zote zimeathirika. Lakini pamoja na kwamba ufadhili umepungua, tunachozungumza hapa sio tu ufadhili kupungua, ila ufadhili kubadilika, kwa sababu huduma za afya lazima ziendelee. Kwa mfano kikubwa ambacho kimebadilika ni pamoja sasa na huduma nyingi zianze kubebwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ndio utaona tunaanza kuzungumza kuhusu bima ya afya pamoja na bima ya afya kwa wote, ili kuhakikisha kwamba ule mzigo ambao labda ulikuwa unabebwa na wafadhili sasa unaanza kubebwa na wananchi wenyewe. Kuna ufadhili wa kuhusu serikali. Serikali pia imeweza kufanya kutenga fedha kwa ajili ya kutoa ufadhili. Kwa hiyo sio tu kwamba ufadhili umepungua, ila ufadhili umebadilika. Sasa pale unapobadilika ndio inabidi sasa tuwe wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea kuwa bora, lakini sio tu kwamba zinaendelea kuwa bora, zinaendelea kumfikia mwananchi popote pale alipo.
Sawa sawa kabisa. Na hivyo hivyo pia Dokta, ulizungumza sasa kuhusiana na matumizi ya teknolojia, ukawa unazungumzia akili mnemba, na ni kwa jinsi gani mnawafikiria hiyo kwamba inaweza ikasaidia katika kipindi kama hiki?
Sasa changamoto kubwa ambazo tumekuwa tukizipata, ukiachia gharama, pia ni changamoto za wataalamu wa afya kuweza kufika sehemu nyingi ambazo wananchi wapo. Na mojawapo ya majawabu ambayo yamekuwa yakifikiriwa na watafiti wameweza kufanya tafiti ni kuweza kutumia akili mnemba. Sasa kuna tafiti ambayo tunategemea itawasilishwa pia kwenye kongamano letu ambayo imeangalia hii akili mnemba katika kuangalia majawabu ya picha za kifua au kwa Kiingereza inaitwa chest x-ray, ambayo ni picha ambayo inapigwa sehemu mara nyingi zaidi katika nchi nyingi za Tanzania pamoja na nchi za Kiafrika pamoja na nchi zingine ambazo zinafanana na ya kwetu. Na utambuzi wa chest x-ray inahitaji utaalamu, na sio kila mhudumu wa afya ana utaalamu ule ambao unaweza ukatambua picha ya kifua. Kwa utafiti ambao umefanya umeona kwamba tunaweza kutumia akili mnemba, na akili mnemba inaweza ikatafsiri picha ya kifua bila kutofautiana sana na mtaalamu. Kwa hiyo kama mtu yuko na mtumbo na hakuna mtaalamu wa radiolojia au yuko Shinyanga au yuko Pemba ambako hakuna mtaalamu, lakini kwa sababu tuna internet, akili mnemba inaweza ikatumika kutambua hiyo picha ya kifua na ikaweza kumsaidia yule mhudumu wa afya ambaye yuko pale kuweza kumpa huyu mgonjwa tiba sahihi.
Kwa nyie madaktari bingwa na bingwa bobezi ambao mko labda Dar es Salaam wapi, mnaweza mkawa mnasaidia pia kuhudumia hizo hospitali za mikoani ama kwenye wilaya ama ngazi za chini, kuna unachomaanisha sio?
Sasa hiyo ni tofauti, hiyo ni telemedicine, hiyo bado ni daktari yuko inabidi aiangalie picha.
Okay.
Hii hatuhitaji daktari. Tunahitaji tu akili mnemba, ambayo akili mnemba inaweza ikawekwa kwenye kompyuta, kwenye kifaa cha kielektronic kompyuta ambako kiko pale mhudumu mwingine wa afya ambaye hana huo utaalamu, ile picha ikawekwa pale na akili mnemba ikaweza ikamtafsiria nini kinaonekana na yeye akatoa huduma.
Sasa vijana wenu wanaosoma udaktari pale wanaweza kuwa na wasiwasi bana, mbona kama inakwenda kuzuia ajira zetu sisi tunaosoma.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Akili mnemba imekuwa ni changamoto kwenye huduma zote, sio tu za utabibu. Na huwa tunasema kwamba akili mnemba haitachukua kazi ya mtu, ila mtu ambaye hatatumia akili mnemba kwenye kufanya kazi, huyo ndio atapoteza kazi.
Kwa hiyo akili mnemba ipo, hatuwezi tukaizuia, ni lazima tuitumie katika majukumu yetu ili kazi ziende kuendelea. Kwa hiyo haiwezi kureplace mtu, lakini mtu asipoitumia atapoteza kazi.
Na hiyo itapunguza gharama au itaongeza gharama? Kwa sababu tunazungumzia hapa kuhusu fedha zimeondolewa, kwa hiyo tuangalie jinsi gani ya kubana matumizi.
Itapunguza gharama kwa sababu kwa muda mrefu unaweza ukainunua ile software, ukinunua inaweza ikaonekana ni ya ghali, labda umeinunua milioni 10 au milioni 15, unaweza ukaona umeinunua kwa ghali, lakini kadri unavyoendelea kuitumia, tofauti ungemwajiri mtaalamu wa radiolojia, mshahara ambaye ungemlipa sawa na stahiki zake zingine, kwa ujumla wake gharama inakuwa chini. Alafu pili, akili mnemba haiumwi, akili mnemba haifiwi, akili mnemba haiendi kwenye msiba, kwa muda wote ipo.
Sasa.
Yeah.
Dokta, tunakutana lini na wapi kwenye hili kongamano?
Kwa kongamano letu litafanyika mwezi Julai kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3, na tutalifanyia kwenye kampasi yetu ya Mloganzila. Na naomba nitoe wito kwa wataalam na wananchi wote waweze kujisajili kupitia tovuti ya chuo chetu ya www.muhas.ac.tz, na tunategemea tutakuwa na majadiliano ambayo yatakuisha majawabu ya kuhusu changamoto za afya ambazo nchi yetu inakabiliana nazo.
Na tunashiriki vipi katika hayo yote?
Kwa kama nilivyosema, watu wanaweza wakajisajili kupitia kwenye tovuti yetu ambayo nimeisema ni www.muhas.ac.tz. Baada ya kujisajili wanaweza wakafika pale, lakini wanaweza wakatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram pamoja na Facebook, lakini pia wanaweza wakatufuatilia kupitia channel zetu za YouTube ambapo baadhi ya majadiliano ya kongamano hili yataweza kurushwa mubashara.
Shukran sana daktari, asante sana kwa kuja kuzungumza nasi na kutuambia kuhusiana na hicho ambacho mnakifanya, lakini zaidi sana pia kuona jinsi gani tunaweza kupata fedha zaidi na hasa hilo la bima ya afya kwa wote ambalo ni mchakato unaoendelea hivi sasa. Labda kwa ufupi tu, hiyo imekuwa ni ndoto kubwa sana ya Tanzania na ndio iko kwenye mchakato sasa hivi, bima ya afya kwa wote. Ni wataalamu ambao mko kwenye vyuo vikuu vya masuala ya afya. Nadhani kitu gani kinaweza kikasaidia tukaweza kutimiza ndoto hii, kwa sababu ndio itakuwa sasa suluhisho kubwa la changamoto hizo tunazozipitia za kukosa fedha za ufadhili.
Suluhisho kubwa la ufadhili wa huduma za afya ni bima, hilo hatuwezi kulikwepa. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba wananchi wetu wengi bado hawajaelewa bima ni nini na umuhimu wake ni nini. Bado tunapata changamoto ya mtu anapougua ndio anasema ngoja nikakate bima ili nipunguze gharama.
Okay.
Sasa tukisubiri tuugue ndio tukate bima, itakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia nchi ya ahadi, yale malengo ambayo tunatarajia. Kwa hiyo ni muhimu sana kukawa na mpango wa makusudi wa kuwaelimisha wananchi, kuwafata na kuwaelimisha wananchi pale walipo nini umuhimu wa kuwa na bima, na bima iweze kukatwa mapema, sio tusubiri pale mtu anapoumwa. Tukiweza kuwa na coverage au tukiweza kuwafikia angalau 80% au 75% ya watu wote wakawa na bima nchini kwetu, basi kwa kiwango kikubwa sana sisi wenyewe kama nchi tunaweza tukazihimili huduma za afya kwa nchi yetu.
Naam, shukrani sana Dokta, na tunatakia kila la heri kwenye kongamano lenu hilo.
Shukrani sana.